Habari ya muda huu mtazamaji, ni kukaribishe tena katika kipindi hiki cha Kazi ni Kazi. Leo tumemtembelea Masudi Mambo, mhitimu wa chuo kikuu ambaye huuza matunda. Ratiba yake huanza asubuhi na mapema kuelekea sokoni Mabibo ili kuchukua matunda mbalimbali. Huanza kwa kuainisha aina za matunda ambayo huyahitaji, kisha hupita sokoni.
Kama hiyo. At least hata kama 10 kidogo. Ngumu ngumu kidogo, maana kwanza kuiva nazo. Kama 10 kwanza hizo.
Huchagua matunda kulingana na ubora, na hicho ndicho kigezo kikuu, kwani ndicho huvutia wateja.
Oa bro. Haya mkoani Pwani.
Hii sasa hivi ni pwani kwa sababu mkoa muda wake umeshamalizika, kwa hiyo msimu wa pwani ndio umeshaanza sasa hivi. Kwa hao wote wanauza sasa hivi wanauza matikiti ya pwani, ni mazuri sana.
Hufanya malipo baada tu ya kuchagua, kisha huelekea kwenye matunda mengine.
K parachichi. Nitakunga ngapi tu hapa, hamna shida. Nitachukua chache, sema sasa bei yako kubwa sana, bei kubwa sana, mimi nashindwa hapa.
Zake zote zile zile tu, hazina tofauti yoyote.
Wewe utakuwa umeniua kishizi na bei. Sikia, utanichanganyia basi. Size ndogo mabichi na size ndogo ambayo ameiva. Lakini kwa bei ambayo nilokuambia.
Za moja moja.
Eh, fanya hivyo.
Ziwe ngapi?
Kumbe fresh.
Na hapa anaanza kwa kutueleza ratiba yake ya kuemea huanza vipi.
Kwa kila siku mostly nikija sokoni, naingia sokoni saa 12:30. 12, 12:30. Kwa sababu ndio muda ambao bidhaa nyingi zinakuwa zimeshaingia. Kwa sababu bidhaa nyingi zinaingia usiku. Saa 7, saa 8, saa 9. Yeah. Kwa hiyo nitaingia sokoni kwenye saa 12:30 and then nitaanza kukusanya bidhaa zangu. Kwenye upande wa manunuzi, nazingatia kwamba ni bidhaa ipi ambayo leo ina scarcity, ina uchache. Kwa sababu bidhaa ikiwa chache pia bei inakuwa iko juu. Kwa hiyo ndio bidhaa ambayo ninaanza nayo kwenda kuitafuta, kwa sababu kama nikiingia sokoni leo naona parachichi hakuna. Kwa hiyo ninawahi kwanza kwenye parachichi, kwa sababu nikichelewa tu muda unavyozidi kwenda yanazidi kuwa yanapungua, sababu watu wanakuwa wananunua kwa kasi kubwa sana. Hali ya soko inajieleza. Ukifika tu ukiangalia soko unaliona. Kwa mfano kama leo soko limechangamka, lina kila kitu. Lakini kuna baadhi ya siku ukija hapa unaona kabisa kwamba kwenye upande wa kitengo cha parachichi kuna gap. Maana parachichi ni chache. Hakuna movement kubwa ya watu. Mzigo uko chini. Kuna bidii ufanye faster kabisa kuweza kuweka oda yako mapema, uchague uweke pembeni. Ndio uanze sasa kudili na bidhaa zingine. Na kuna ratiba ya mapokeo ya mzigo hapa. Kwa mfano kama maparachichi ambayo yanatokea Rombo, yanaingia Jumamosi na Jumatano. Mkulima wa Rombo. Kuna mengine ambayo yanatokea upande mwingine pia, lakini huko wa kaskazini. Yanaingia Alhamisi, mengine yanaingia Jumapili. So kuna siku ambazo mzigo wa parachichi hauingii kabisa sokoni. Kwa zile siku zile usipozifahamu, unaweza ukawa una uhitaji wa parachichi na ukaja sokoni zikawa ni chache mno. Kwa hiyo bei yake inakuwa iko juu, lakini pia unapata bidhaa ambayo sio quality, kwa sababu inakuwa tayari imeshauzwa siku ya jana yake. Mzigo uliobaki ndio unapata wewe.
Kwa hiyo wanakuwa wameshachagua chagua sana watu, kwa unapata yale ambayo ni masalia. Ukiweza kuchukua yale ukipeleka ofisini kule, hayatachukua muda mrefu sana, yatakuwa yanaanza kuharibika mapema. Kwa sababu yameshachaguliwa chaguliwa, yamefinywa finywa sana na watu wengi. Yes. Kwa hiyo from there on nitakuwa naanza kukusanya pia bidhaa zangu zingine. Yeah. Na kuna baadhi ya bidhaa ambazo huwa ninaweza nikapiga tu simu nikawekewa, kwa sababu watu ambao nimeshakuwa nafanya nao biashara wameshajua kwamba mimi nataka nini. Kwa mfano, mtu wa matango nikimpa tu oda labda usiku saa 4, naomba kesho niwekee shilingi fulani, anajua kabisa huyu ndugu yangu anataka matango ya design gani. Kwa ananichagulia kabisa, ananiwekea pembeni. Kwa mimi nikija siwazi kuhusu matango, nawaza kuhusu bidhaa ambazo zina uchache kwa siku hiyo, then matango nakuja kumalizia kwa hatua ya mwisho. Kwa nitakusanya matunda yangu pale. Kuna matunda mengine pia ambayo ninakuwa nazingatia stock yangu nilobaki nayo ofisini na naongeza kiasi gani ili niende nikauze kwa muda gani. Kwa mfano, kama mananasi ni bidhaa ambayo naweza nikakaa nayo kwa siku mbili tatu. Kwa ninapokuja sokoni naangalia stock ya nyumba, ya ofisini kwamba ninayo mananasi machache ambayo naweza kanitosha leo. Kwa nikija sokoni leo nachukua mananasi ambayo nitauza kesho. Kwa kwenye kuchagua pale naangalia uivaji kwamba kama nanasi hili limeiva kiasi hichi, no, halitanifaa kwa sababu hili lina matumizi ya leo na leo ofisini mimi nina mzigo ambao naweza nikautoa leo. Kwa hiyo ninachukua mananasi kwa stock ya kesho. Yes. Kuhusu kuharibika kwa matunda, matunda yanayoharibika yapo na ambayo yana uwezo wa kusustain kwa muda wa siku mbili tatu pia yapo. Kwa mfano matikiti ni bidhaa ambayo inaweza kukaa kwa muda wa siku 3 mpaka 4 5, zinakaa hazina shida kabisa tikiti. Kwa hiyo nikichukua tikiti kama leo hivi nimechukua stock kubwa kidogo ambayo naweza kukaa nayo for 4 mpaka 5 days. Yeah, kwa hiyo inakuwa kesho nikija sokoni siwazi kuhusu matikiti. Kwa hiyo matikiti hayaharibiki sana. The same case to nanasi haziharibiki sana. Matango pia yanakaa mpaka siku 2 3, hayaharibiki sana. Changamoto kubwa kwenye upande wa kuharibika kwa matunda ni kwenye maparachichi na ndizi. Yes, ndio ambao pia yananifanya kila siku naona nakuja sokoni. Kwa sababu parachichi unaweza ukanunua likiwa liko beach kabisa, ukaipeleka ofisini na lisiwivi. Kwa sababu chemistry ya kuiva kwa parachichi inatokana na wingi. Kwamba kama akibaki sokoni akiwa mengi anaiva kwa haraka. Ukichukua machache ukipeleka mezani kwako ofisini kule hayaivi kwa haraka. Kwa hiyo utapata hasara. Kuna mengine yanaweza tunaita kudura, yakadura kabisa kwamba yakagoma kuiva. Kwa hiyo nachukua machache ili niende nikauze leo. Yes, leo na kesho asubuhi. Ili kesho nikija sokoni huko nipate ya kuuza kuanzia kesho na next day. Kwa hiyo ndizi pia ni the same case. Ukichukua nyingi zikiiva sana zinaanza kuanguka, zinakuwa na rangi mbaya ambayo haina mvuto kwa mteja. Unapoteza soko. Kwa hiyo nazingatia sana bidhaa ambazo haziharibiki. Nanunua kwa stock ya muda wa siku 2 3, lakini pia bidhaa ambazo zinawahi kuharibika nanunua kwa stock ya siku moja tu mpaka moja na nusu ili nisipate hasara ya kuharibika kwa bidhaa. Ya nadhani nazingatia hivyo. Unaweza ukachelewa sokoni kidogo tu kwa muda mchache, ukakuta bidhaa ambazo unazihitaji wewe quality yako haipo. Kwa sababu sisi ukiangalia quality pia unaangalia na mazingira ambayo unauzia, brand ambayo unafanya kwenye bidhaa zako. Kwamba sisi kama Matunda Point tunafanya brand kubwa sana kwenye biashara yetu, kwa hiyo sitarajii kuja kuchukua bidhaa ambayo iko chini ya viwango, kwa sababu nitawa disappoint wateja wangu kule ofisini. Watu wanatarajia kuona kwamba tuna bidhaa nzuri kila siku.
Changamoto kubwa ni upatikanaji wa matunda, kwani matunda yana msimu, hivyo kuna wakati baadhi ya matunda huadimika ama hupatikana kwa uchache, na hii husababisha kupanda kwa bei ya matunda hayo.
Changamoto kubwa sometimes, mfano siku ambazo mvua inakuwa imenyesha, soko la Mabibo kuingilika huwa kuna utata kidogo, huwa tunakuwa na magumboot. Lakini pia bidhaa kama unavyoona sokoni, bado soko halijawa kivile, kwa hiyo bidhaa nyingi zinakuwa zinapangwa tu ni chini. Kwa mvua ikinyesha, kuna hatihati ya kuchukua bidhaa ambazo kidogo zikawa zina matope sometimes. Kwa hiyo ni changamoto ndogo ambayo tunakutana nayo. Lakini pia ni kwenye siku ambazo mzigo unakuwa hujaingia. Kwamba labda kama leo umekuja sokoni, sometimes mananasi hamna kabisa. Kwa hiyo inakuwa ni challenge, unarudi ofisini una mananasi machache. Kwa hiyo sometimes wateja wanaweza wakosa bidhaa kwa sababu umekosa huku sokoni. Hiyo pia ni challenge ambayo tunakutana nayo sokoni. Again, kuna changamoto pia ya usafiri sometimes, at some point. Inabidi usubiri. Kuna muda ambao watu wameingia sokoni asubuhi wengi wametoka. Maana kama ni bajaji au maguta yanakuwa mengi yameshachomoka. Kwa some point unasubiri like half an hour mpaka dakika 40 uweze kupata usafiri wa kurudi ofisini. Lakini sio kwamba ni changamoto ambazo zinafanya biashara isiende. Hapana, ni changamoto ambazo zinatokea kwa mara chache Lakini pia ni changamoto ndogo ndogo tu hizi ambazo zinakuwa solved.
Baada ya kuyachagua matunda na kuyalipia, humwagiza kijana kuyakusanya kuanzia mwanzo alipopita mpaka alipoishia.
Kiti. Tunasoma. Wakati umetoa matikiti hapa, utaenda kuchukua ndizi. Kwa yule sister, sio kule. Yule sister hapa katikati hapa tuchuaga pale. Kwa yule bigi, kwa yule bigi.
Baada ya hapo huyapanga vyema ili kuzuia ugandamizwaji wa baadhi ya matunda ambayo yanaweza kuharibika. Hivyo yale magumu hutangulia chini kisha mengine hufata.
Hii ni hatua ya kwanza ambayo Masudi huipitia. Hatua hii huhusisha ukusanyaji wa matunda ya aina mbalimbali kama ambavyo tumeweza kutazama. Sasa tunaelekea katika eneo la biashara ambapo tunaelekea ni Sinza Mori. Huko nako tutaona mengi kuhusiana na uandaaji na uuzaji wa matunda haya. Tafadhali mtazamaji, endelea kuwa na mimi.
Safari inaanza ya kuelekea Sinza Mori, tunaikata mitaa na hatimaye kufika.
Sasa jamani, hapa ndio tumefika ofisini kwetu, Triple M Matunda Point ambayo inapatikana hapa Sinza Mori, mtaa wa karibu, na tunaanza sasa hivi kushusha bidhaa zetu, tuanze kuziandaa na kuzipanga mezani hapo ili tuweze kuanza kufanya biashara rasmi. Kwa hiyo karibuni sana. Sasa baada ya hapo, pokea na hizi papai. Papai hizi hapa, weka moja moja pale juu. Ostini, aweka tu. Naomba niwekee nyuma hizo papai ambazo zimeiva sana. Zikae nyuma. Chini. And then mengine atakaa juu yake.
Baada ya kufika hapa, natamani kufahamu historia yake, kujua yeye alianza vipi kazi hii ya uuzaji wa matunda.
Kwa majina naitwa Masud Mambo. Ni muhitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2020 na nimehitimu Bachelor of Arts in History and Political Science. Kwa sasa ni mfanyabiashara wa matunda ambaye ninapatikana hapa Sinza Mori, mtaa wa karibu jirani na hizi apartment za Delina. So nimeanza biashara yangu mwaka 2020 nikiwa bado niko chuoni, mwaka wa mwisho kuelekea kuhitimu elimu yangu ya degree. Ilikuwa mwezi wa 7 mwaka 2020. So kwa nini nimeanza na biashara ya matunda? Kwa nini nimefanya biashara ya matunda na sio biashara nyingine? Ni kwa sababu kuna sababu moja ama mbili. Moja ni kwa sababu ya mtaji mdogo ambao nilikuwa nao wakati naanzisha hii biashara. Kwa maana nilikuwa na idea mbalimbali za kufanya biashara nyingi nyingi kubwa, lakini mtaji wangu niliokuwa nao kwa kipindi kile haukuweza kukidhi mtaji wa biashara hizo. Kwa hiyo the only solution was kufanya biashara ya matunda kwa sababu ni biashara ambayo nimeanza nayo nikiwa na mtaji mdogo sana. Lakini pia kutokana na mazingira ambayo nilikuwa nimeshaishi Sinza, nikimaanisha kwamba wakati nimekuja Dar es Salaam kutokea Kigoma nilikuja chuoni. So by the time nasubiri kuanza chuo nilikuwa nakaa kwa shangazi yangu. So maisha kwa shangazi yangu nilikuwa ni mtu ambaye ninaagizwa sana sokoni. Kwa utakaa utapewa kikaratasi umeandikiwa bidhaa, nenda kanunue nyanya, karoti, hoho, vitunguu, ndizi, matikiti. So nikienda sokoni naona kama mbona bidhaa sokoni bei rahisi. Lakini ikitokea dharura kwamba umeagizwa nenda gengeni, kachukue malimao, ndizi, nyanya, bei inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo pia nikaona kama kuna fursa kwenye biashara ya matunda kwa sababu pia naona kama mtaani huku bei ni kubwa, lakini sokoni nachukua vitu kwa bei ya kawaida sana. Kwa hiyo Ikanipa pia kuona kwamba kuna fursa ipo kwenye biashara hii. Na awali haikuwa Matunda Point. Awali ilikuwa ni Mabibo Mini Market, kwa sababu idea ilikuwa ni kwamba nilitamani nitengeneze kisoko kidogo ambacho kitakuwa kinapatikana hapa Sinza, kwa sababu wakazi wengi wa Sinza wanahudumiwa na soko la Mabibo, na Mabibo ni soko ambalo kidogo haliingiliki kirahisi wakati wa mvua, na wakazi wengi wa Sinza wako busy muda mwingi, pengine wanakosa muda wa kwenda sokoni. Kwa hiyo nikaamua nitumie fursa ya kuweza kuwaletea kisoko kidogo cha Mabibo, nikimaanisha kwamba bei nitakazokuwa nauza bidhaa zangu itakuwa ni reasonable price, lakini pia ni karibu, na pia nitawauzia bidhaa zote ambazo zinapatikana soko la Mabibo. Kwa hiyo ikabidi nifungue, lakini nikawa nimeita ni Triple M, I mean ni Mabibo Mini Market, kisoko kidogo cha Mabibo. Modo ya biashara ambayo naitumia ni kwamba nafanya delivery pia, kwamba naweza kupigiwa simu na wateja, nikachukua matunda nikampelekea mteja popote alipo Dar es Salaam. Na pia wateja wengine wengi ni wanaopita hapa hapa, wengine wengi ni wakazi wa karibu karibu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilipoanza hapa nilianza nikiwa na mzigo mdogo sana, na matikiti machache, ndizi chache, lakini nilikuwa nikiamini kwamba kuna siku nitafika kwenye point ambayo mimi naitamani. Kwa sababu sio kwamba niliwaza kwamba nitakuwa mfanyabiashara wa matunda. No, niliweza kufanya vitu vingine vikubwa, labda kuajiriwa, lakini mfumo wa maisha kutokana na mchakato unavyoenda kila siku, tunaona kwamba inabidi tuziendee fursa zingine kutokana na muda na nafasi ambayo tunayo. Ya kwamba hatuwezi kukaa wote sehemu moja tukasubiria ajira, kwa sababu ajira ni chache siku hizi kama tunavyojua, na kila mtu anahangaikia hicho kitu. Kwa hiyo inabidi mtu tuangalie fursa nyingine kwa namna yetu ili tuweze kusukuma maisha, kwa sababu familia pia ambazo tunatokea wengine ni ngumu, familia ambazo zinatuhitaji sisi tuweze kuanza kuzipa support kwa kipindi hichi. Kwa hiyo huwezi kusubiri mtu uanze kupata ajira ndio uanze kutoa support. No, by the time tunasubiria hizo ajira tunafanya pia shughuli zetu za hapa na pale. Kwa hiyo mapokeo ya biashara pia yamekuwa sio mabaya sana kwa wakazi wa Sinza, kwa sababu biashara tunafanya kwa muda mrefu, yani kuanzia saa 2 mpaka saa 6. Kwa hiyo wengine wanakuwa wametoka makazini au wanapitia hapa matunda wanaenda kula kama unavyojua. Kwa kikawaida yani matunda ukila usiku inakuwa ni fresh zaidi kuliko uende ukale ugali na samaki usiku, ugali na maharage usiku saa 6 saa 5. Kwa hiyo tunaweza kutoa hizi huduma, lakini kwa namna moja ama nyingine ukiangalia ni huduma ambazo Watanzania wengi wanapaswa kujua kwamba matunda ni muhimu. Wengi wanahisi matunda ni mpaka uandikiwe na daktari. Hapana. Sisi kama Triple M Matunda Point tumekuja kuambia Watanzania kwamba matunda ni kitu cha muhimu na inapaswa kuweza kutumiwa na Mtanzania yeyote kwa muda wote kama vyakula vya kawaida. Isiwe tu mtu mpaka uandikiwe na daktari ndio uanze kuja kuanza kutumia matunda, kwa sababu matunda ni dawa, matunda ni muhimu, matunda ni afya. So mapokeo ya watu yamekuwa ni mazuri, japokuwa bado kuna wengine elimu ni ndogo ya matumizi ya matunda, elimu ni ndogo ya umuhimu wa matunda, lakini tunajaribu kutumia mitandao ya kijamii, peji zetu za biashara kuweza kutoa elimu kuhusu umuhimu wa matunda na namna gani ambavyo unaweza kupata matunda yako kwa urahisi zaidi kwa wakazi wa Dar es Salaam kupitia sisi Matunda Point.
Mteja naye akatoa wito wa watu kuwa na tabia ya kupenda kula matunda ili kujenga afya zao.
Mimi kila siku asubuhi lazima nije nile matunda hapa ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu nafahamu pia idadi ya watu wengi vifo sasa hivi 70% ya vifo ni magonjwa yasiyoambukiza, na Mungu Mwenyezi Mungu kaficha dawa kwenye matunda. Umenisikia ndugu yangu? Watu zamani walikuwa wanaishi miaka mingi kuliko siku hizi. Dawa sasa hivi zilizoko ni nyingi kuliko zamani. Umeona ndugu yangu? Lakini sasa hivi watu wanakufa wengi compare na zamani, kwa sababu watu zamani walikuwa wanakula matunda. Mungu kaficha dawa humu ndugu zangu. Wacheni kujipanga foleni kwenye kibanda cha chipsi. Njooni tujipange foleni hapa. Hebu angalia niko peke yangu asubuhi, kwa sababu mimi nafanya kazi kliniki, kwa hiyo ndio maana nafahamu umuhimu wa hivyo vitu. Umenisikia ndugu yangu? Sio lazima nifanye kazi pale. Tumrudieni Mungu, sio tu kwenda kanisani, kwenda pia kwenye vibanda vya matunda.
Unavyojua Dar es Salaam ni mji ambao una asili ya kuwa na hali ya hewa ya joto. Kwa matunda ambayo waga yanatoka sana hapa ni yale ambayo watu watumia sana sana kutengenezea juisi ili watu watumie wakati wa mchana ili kupunguza hali ya hewa ile ya joto. Kama unavyojua mahitaji yanakuwa makubwa sana joto ikiwa kali kwa matunda yenye aina ya kutengenezea juisi. Kwa hiyo matunda kama maembe wanachanganya na passion, parachichi, pia nanasi na maembe wengine wanatengenezea juisi hivyo. Michanganyiko mbalimbali ya juisi watu wanaitengeneza hivi. Lakini pia kuna wateja wengine ambao wanafika wanataka watengenezewe juisi ile aina smooth, juisi fulani yenye uzito fulani. Tunachukua matunda mchanganyiko aina mbalimbali ambapo pia hapo kwenye aina fulani ya kuwa na maji, lakini tunapenda matunda huwa matunda fulani mazito, anajenga afya kwa haraka. Kama unavyoona hapa tuna package. Tuna package yetu ya tumechanganya chumvi na pilipili ile ya unga mwekundu.
Mara nyingi watu wanatumia kwenye aina matunda machachu ya matunda kama maembe, mabungo, wengine wanaweka hadi kwenye machungwa. Lakini pia kuna aina ya wateja wetu wengine ni Wahindi. Kama unavyojua Wahindi wanapenda sana pilipili. Kwenye kila aina ya tunda nataka uone tumeweka na pilipili. Kwa hiyo tunatumia aina hii ya pilipili iliyochanganywa na chumvi. Hii hapa pia tunaweka kwenye maembe. Wengi wanapenda kwenye matunda haya magwadu machachu kama maembe, tunaweka hii pia. Hasa tuna wateja wetu wengi ambao pia ni wajawazito, wanapenda sana huduma hizi chumvi mbili.
Matarajio yake ni makubwa, hasa kupanuka kibiashara. Isiwe Sinza tu, bali Matunda Point yafike sehemu mbalimbali ya ndani na nje ya Dar es Salaam.
Matarajio ambayo ninatarajia mimi kwenye biashara hii ni kwamba natarajia kuweza kuexpand. Kwanza moja, ninaamini kwamba Watanzania wengi sana wana uhitaji wa matunda. Kwa wengine pengine labda hawana elimu ya matunda. Kwa hiyo kwenye kufanya expansion ya biashara yangu natamani sana niweze kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanatoa elimu sana kwa Watanzania. Kwanza kuna umuhimu wa utumiaji wa matunda, lakini pia watu wanatakiwa wafahamu kwamba matunda hatuli kwa kuandikiwa na daktari. Tunakula matunda kwa sababu ya kuimarisha na kujenga afya zetu. Kwa hiyo Dar es Salaam ni kubwa, ukiangalia kabla sijawaza kuexpand kupeleka branch langu mkoa wote, nawaza kwanza nipate branch katika maeneo mengine ya Dar es Salaam. Kwa maana ya kwamba Tabata, Mikocheni, Masaki, Magomeni, kwa sababu pia kote huko simu zinaita na tunapeleka oda. Kwa hiyo kuna uhitaji pia kupelekewa huduma kama hii hapa ambayo Sinza wanaipata kwa karibu sana. Kwa hiyo na matarajio ya kufanya expansion kutokana na changamoto tu ya kifedha inakuwa una delay, unapanga, una delay, lakini once nitakapokaa tu sawa, matarajio yangu makubwa sana ni kuweza kufanya expansion ya ofisi, niweze kutoa huduma kwa watu wote. Yaani ifikie hatua tuna branch ya Matunda Point Mbeya, tuna Matunda Point branch ya Mwanza, Arusha, Dodoma na maeneo mengine, ili Watanzania waendelee kufaidi matunda na waendelee kupata umuhimu wa matunda. Tokea nimeanza biashara yangu mwaka 2020 mwezi wa 7 mpaka leo, mafanikio ambayo naweza nikasema nimeyapata mpaka sasa hivi ni kwamba mimi nimeanza nikiwa mwanafunzi, lakini sasa hivi ni mtu ambaye tayari ni raia, lakini pia najitegemea, kwa maana yake naishi kwangu, lakini pia nalipa bili zangu mwenyewe, nafanya maisha yangu mwenyewe, sio tena tegemezi wa serikali au tegemezi wa familia. Kwa nimeshaondokana na huo utegemezi. Kwa sasa hivi mafanikio makubwa ambayo naweza kusema kwamba ni kwamba ninajimudu, naweza kujisimamia maisha yangu, lakini pia kwa kidogo ambacho nakipata nina uwezo wa kuishika mkono familia yangu kwa namna moja ama nyingine. Hayo ndio mafanikio makubwa ambayo nasema nimepata kwenye ofisi yangu. Lakini pia mengine ni kwamba ofisi hivi kidogo nimeipanua kidogo, kama unavyoweza kuona hapa tunauza juisi, pale ni matunda, lakini mwanzoni haikuwa hivi. Mwanzoni ilikuwa ni biashara ambayo ni ndogo na mzigo mdogo, lakini leo kidogo biashara imepanuka, nimepata wigo, lakini pia nina media coverage kwamba ninafanya mitandao ya kijamii na push. Mpaka leo naweza kusema kwamba kwenye upande wa matunda kwa Dar es Salaam mimi ndio ninafanya vizuri kuliko watu wengine wote ukiweza kuwalinganisha, kwa sababu watu wengi wanafanya katika mazingira ya kawaida kawaida, but I'm doing matunda katika mazingira ya kipekee ambayo hata mtu akiona anasema yes, pale naweza nikapata huduma ya matunda.
Tukianza kuzitaja sifa za matunda, kamwe hatuwezi kuzimaliza, kwani kila tunda lina umuhimu wake. Japo kwa uchache tu, matunda hupunguza hatari ya kupata magonjwa, lakini pia matunda mengine yana nyuzinyuzi ambazo husaidia kukuweka sawa na kuwa na afya njema. Matunda pia yana virutubisho vingi na huipa miili yetu vitamini na madini. Mkwaji Masatu ndilo jina langu. Tukutane tena wakati mwingine.